KISUGU, ni kweli mmewachoka Shabalala na Kapombe? Nimeona andiko la Ahmed Ally kusema kwamba mmewachoka ila mnasema wao ndo wamechoka.
Miaka 20 iliyopita hawajawahi kutokea mabeki bora kwenye nchi unapozungumzia Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe. Football ya Tanzania naijua. Ukiwaachia kina RP Rafael Paul 90 brother. Ukiwaachia kina Noriega tu Hamidu 90, mafubaki wanakupa. Ukiwaachia kina John Bosco 90. Ukiwaachia kina Nes Pius Mkapa wanaunguruma. Ukiondoa kizazi hicho unakwenda kuona kizazi cha kina Modest. Si umeona vizuri? Hao ndio mabeki wa kushoto na wa kulia waliotamba kwenye nchi hii. Lakini ukiondoa hicho kizazi cha kina Modest, ukija kuondoa kizazi cha kina Juma Amiri Mafuta, ukija kuondoa cha kina Kes Musin, kuna mtu mmoja Geda Mo alikuwa anacheza love shooting. Hao ndio mafubeki ambao waliotamba. Lakini sasa hivi huwezi kuwataja mafubeki ambao wako Simba na wamefanya mafanikio bila kumtaja Shomari Kapombe pamoja na kumtaja Mohamed Hussein Shabalala. Simba hii inayosifiwa ndani ya miaka 7 miaka 8 wamo. Shida iliyokuwemo, kila wakileta mafubeki kuwafananisha nao bado wanaonekana hao wanafanya vizuri. Sasa wanatafuta namna hawa ya kuwashusha. Na mimi brother nataka nikwambie, shughuli anokutana nao Mohamed Hussein almaarufu Shabalala, kama ingekuwa mabeki wenu wa kuokota okota sijui Mbagala Chamazi huko wapi saizi mpira washaacha. Hebu ile mechi ya Simba anacheza na Power Dynamos Ndola, mimi nipo. Yule mwamba alovaa jezi namba 7, hebu niambie kama unamchukua na mabeki wao wa kuokota okota. Shughuli yake unaiona? Mimi nilifika mahala nimuuliza ndugu yangu vipi, akaniambia kaka niko vizuri, sina wasiwasi. Kwa hiyo kuna muda unakwenda bila ya kumwangalia Mohamed Hussein Shabalala, bila kwenda kumwangalia ndugu yangu Shomari Kapombe, angalia na opponent wao ambao wanaokutana nao kwanza wakoje. Lakini bado nasema wataendelea kuwa mabeki bora na ni mabeki bora kwenye Simba Sports pia na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo wakati Shabalala anakuja Djuma Shabani, walimfananisha naye, kilichotokea nini? Djuma Shabani watu wakataka kuapprove na Shomari Kapombe, kilichotokea nini? Brother, football ya Tanzania imeingiliwa. Leo fundi baskeli naye amekuwa mtaalamu wa kuangalia mpira kwenye nchi hii, ndio shida. Leo konda wa daladala amekuwa fundi kwenye mpira wa nchi hii. Fundi washi amekuwa na yeye anajua mpira kwenye nchi hii. Brother, hatuwezi kwenda. Tufike mahala tusamini fani za watu na tuziache taaluma zifanye kazi. Hivi leo tuzungumze ukweli, fullback ya kulia na kushoto Shabalala na Shomari Kapombe unamfanyisha na nani?
Tanzania hakuna yeye.
Uyao yao anatoka nje anakuja hapa kwa anaonekana beki bora, goli bora tumelipata katika Afrika, analipiga ndugu yangu Sakho, anampigia yao yao akiwa nyuma. Kweli sio kweli?
Kweli. Aseki hao.
Shida iliyokuwepo, anataka kulazimishwa aliyekuwa juu ashushwe kwa nguvu kwenye nchi hii.
Au ndo ile mti wenye matunda.
Napigwa mawe.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos tarehe mosi ya mwezi wa 10. Ni mchezo ambao kwa matokeo ya ugenini 2-2 si haba, lakini pengine pia itakuwa inaweza kuwa advantage kwa mgeni anakuja kucheza kwenye uwanja wa Chamazi. Kweko wewe KISUGU unaitazama kama mechi ya namna gani kwa mnyama Simba?
Kwanza ni mechi ngumu. Mechi ngumu sana. Kwa nini nasema ni mechi ngumu? Ugumu wa mechi na maeneo ambayo Simba wanakwenda kucheza mechi. Nimekuwa mkweli, sitaki kuwa mnafiki mbele ya Mungu ananisikia. Hii mechi kuja kucheza katika uwanja wa Chamazi Complex ni bora hii mechi tungecheza Zambia au tungecheza Malawi au tungecheza Kenya.
KISUGU,
Niwaambie wana Simba watulize akili sawa sawa tunapokuja Chamazi Complex kuja kupambana.
Chamazi hapa.
Na leo ukiniambia Simba anakwenda kucheza Chamazi Tanzania, kwangu mimi KISUGU sitaki kushawishika kama Simba anakuja kucheza Tanzania. Najua kabisa Simba anakwenda kucheza Malawi.
Yaani Chamazi pamekuwa pagumu kiasi hicho.
Ni uwanja umekuwa mgumu kwetu Simba Sports, ni uwanja ambao umekuwa na vitu vingi kwetu Simba Sports, lakini nawaamsha wana Simba wasilale. Tunakuja kucheza mechi ngumu katika uwanja wa Chamazi Complex.
Ugumu unaitwa na nini KISUGU? Wakati ni uwanja ambao
Ninachoamini wana Simba watasimama kwenye dua na sala, inshallah watakuja kufanya vizuri katika uwanja wa Chamazi Complex. Lakini lete historia yako fupi. Uwanja wa Chamazi Simba huwa anapataga matokeo? Kwa nini? Dar es Salaam Africa anapata matokeo? Kwa nini?
Hebu KISUGU tuwekane sawa kwanza. Mimi najua ni uwanja kama uwanja tu ambao kimsingi unaweza kwenda uwanja wowote ukashindwa kupata matokeo ukaja kupata.
Tunacheza mpira, nimesema tunakuja kucheza mpira katika uwanja wa Chamazi Complex, sijakataa.
Ndio.
Na najua sehemu yote mpira unaenda kufanyaje? Unachezeka. Lakini nimesema kwangu mimi KISUGU, uwanja wa Chamazi Complex naona Simba inakuja kucheza uwanja wa Malawi.
Nje ya nchi.
Nje ya nchi. Wana Simba wamenielewa. Mimi Mzaramo. Kabila langu. Naongea Kizaramo Zaramo.
Sasa uwanja umefanywaje? Uwanja umefanywaje KISUGU?
Uwanja huu wa Chamazi Complex huu, hata wakijua wenyewe hapa mimi nawaambia, ndio uwanja ambao umewafukuzisha watu kazi wa kufungulia Yanga geti kupita kubwa aliyakuwa litakiwa kufunguliwa. Wewe unajua?
Unasemaje KISUGU?
Kuna watu wamesimamishwa kazi katika uwanja huu. Linatakiwa geti lile lipite, kuna timu imekuja kupita pale watu bila kujua. Kwa niwaambie wana Simba ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo ugumu wake ni mara tatu tuliocheza na mechi ya Zambia Ndola. Nilikuwa Ndola, nimekuwa shahidi, nimeona ugumu wa ile mechi. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba, tujiandae ili kuhakikisha kwamba tunakuja kuqualify. Kwa sababu tunakuja kucheza mechi ya maamuzi. Tunakuja kucheza mechi ambayo inatupeleka Simba katika maisha yetu. Tunakuja kucheza mechi ambayo Waafrika wamekaa na peni yao wanasikiliza leo Simba ataqualify kwa namna ipi. Na kwa bahati mbaya mara nyingi sehemu ambapo tunataka kuqualify, ukiangalia historia tunakutana na Wazambia mara nyingi. Na mechi zinakuwa ngumu na Wazambia. Kama unakumbuka mwaka majuzi, nafikiri miaka mitatu iliyopita, tunacheza na Nkana Red Devils ya Zambia, zimebakia katika dakika 4 mpaka 5.
Chama naweka kisigino.
Clatous Chota Chama anachukua anaiweka chini follow, anaipiga kwa John Bocco, anaisindikiza kwa Chidia Sanilunga, kama anapiga kakana anaingiza ndani, mwanaume anapiga kisigino imo. Tunashangilia baada pale watu wametoka kulia, sasa wanashangilia wanapumua. Niwaambie tunakuja kucheza mechi ngumu Chamazi Complex.
Ugumu huo unaanza na uwanja.
Ya, ugumu unaanza na uwanja.
Baada hapo opponent
Ni timu nzuri. Ni timu nzuri. Power Dynamo ni mabingwa wa Zambia. Na unapozungumzia Zambia kwenye bara la Afrika, unazungumzia moja ya nchi ambayo ina quality player. Unazungumzia moja ya nchi 2000 nakumbuka 2000 2010 ni mabingwa wa Afrika nzima. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba unakwenda kucheza na timu yoyote kutoka Zambia, lazima akili yako ikae vizuri, ikawe sawa sawa ili kuhakikisha unafanya vizuri. Kwa hiyo opponent ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini naamini kwamba Simba tumejipanga tutakuja kufanya vizuri katika uwanja wa Chamazi Complex.
mimi nikushukuru sana KISUGU.
Na mimi niwashukuru sana Ayoma TV, mnafanya kazi kubwa, lakini kikubwa ameonyesha uzalendo.
Shukrani sana.
Simameni kwenye uzalendo juu ya nchi yenu. Leo ukiangalia katika uwanja hapa, nisiwe mnafiki, waandishi mlikuwa wachache, mmoja wenu na nyinyi Ayoma mlikuwepo. Simameni katika mstari kwanza, simameni kwenye taifa. Kwa hiyo nizidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Asante.
Shukrani sana KISUGU. Ni Mikoe KISUGU huyo shabiki maarufu na nguli wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tukizungumza naye mengi machache ya timu ya taifa, lakini mengi pia kuhusiana na kikosi chake cha timu ya taifa, kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaelekea kwenye mchezo wa marejeano baina yake dhidi ya Power Dynamo, ni Oktoba mosi hapa Chamazi Complex. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice.